Yani marehemu ana majeraha miguuni ambao na mkononi. Ya ndio majeraha ambayo tumeona sisi. Polisi hatujakubaliana nao, lakini sisi tumeamua tu kuchukua marehemu tuende tukamzike kwa sababu hatujapata ushirikiano kwamba polisi wanatusaidia kwenda kumzika.
Wao wamesemaje?
Wamechukua maelezo yetu tu basi. Yeah.
Kwa kweli baada ya kufika katika chumba hiki cha kuhifadhia maiti katika hospitali hii ya mkoa wa Arusha, tulikuta kwa kweli mwili wa ndugu Kibabu David umeharibika vibaya kutokana na majeraha yaliyoko sehemu za miguu na kwenye nyayo pamoja na kucha zingine zimebanduliwa na zingine zimekuwa nyeusi, damu zimeganda. Yamkini inaweza kuwa ameminywa na kitu kama koleo, na hasa kwenye mikono pia na majeraha makubwa na inatoa damu, lakini pia shingo linacheza kiasi mithili ya kitu ambacho labda unaweza kuona hichi ni kiungo ambacho kimevunjika. Lakini mimi mwenyewe wakati wanamuosha nilikuwepo na niliona kitu cha ajabu sana. Hata huku kwenye sehemu za siri kwenye uume kuna tobo inaonyesha kwamba kuna kitu cha ncha kali kama spoku imeingizwa humo ndani, na pengine pia kwenye hata huku kwenye makalio kuna majeraha ya moto kabisa, inaonekana ni majeraha ya moto, kama vile mtu amechomwa, labda amepigwa shoti au amechomwa na pasi au amechomwa moto. Lakini yote kwa yote, hali ya mwili kutoka sehemu za miguu mpaka kwenye makalio na mpaka kwenye mapaja huku na kwenye mikono ndio kama hivyo, mpaka leo damu bado zinachuruzika, damu bado zinatoka baada ya kutolewa zile bandage ambazo wamempiga ili kuzuia zile damu. Hiyo ndo hali halisi ambayo tumeukuta huo mwili jinsi ulivyo.
Umeiona taarifa ya jeshi la polisi ikisemekana kwamba ndugu yenu alikuwa ni mwizi na alihusika katika wizi wa shilingi milioni 15 katika moja ya ofisi ya mfanya biashara pale maeneo ya Karatu.
Tumeiona taarifa binafsi, taarifa ile inakinzana na hali ambayo tumekuta mwili, kutokana kwamba taarifa haielezi kwamba amepigwa na taarifa inaeleza kwamba mtu amezidiwa ghafla, lakini kwa jinsi ambavyo tumemkuta yule mwili na jinsi ambavyo binafsi nimeuona, kuna na yale majeraha, kuna viashiria vya uwazi kabisa kwamba kuna kipigo na manyanyaso kama hivyo. Ni kama nilivyoeleza kwamba kutokana na yale majeraha yaliyoko.
Wanasema kwamba kijana alikuwa na tabia sio nzuri na alikuwa ni mwizi. Nyie ni ndugu, taarifa hii na ukweli wowote?
Kuhusiana na taarifa hizo siwezi kujua moja kwa moja, lakini kwa maana ya ukweli haiwezi kuwa ni kweli nikasema ni kweli au sio kweli, kwa sababu wao ndo wanapaswa kufanya uchunguzi. Kutokana na uchunguzi, lakini ukiangalia pia hakuna uchunguzi uliofanyika kwamba huyu mtu alikamatwa tarehe 24 na aliteswa usiku huo tarehe 24, tarehe 25 kama ndugu tulimkuta hospitalini akiwa hana fahamu na yuko kwenye majeraha kama hayo. Sasa kama ni mtu mwenye matukio kama hayo na huko nyuma hakuna kesi wala daraja yoyote inayoonekana ama rekodi zote zinazoonekana kwamba mtu ana tabia hizi, kwa kweli siwezi kujua. Labda pengine wao wangetueleza kabisa au wangetuonyesha basi hata viashiria ambavyo vinaweza vikatudhihirisha kwamba huyu mtu alikuwa na tabia kama hizo.
Mwanzo mlisema kwamba hamtazika mpaka mpate majibu ya polisi. Mmeshapata majibu hayo?
Sisi hayo majibu hatukupata baada ya kusikia taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Inakinzana na ule uhalisia wenyewe ambao sisi tumeuona kutokana na kitendo alichofanyiwa. Basi tukaona tumwachie Mungu, tuchukue mwili wetu kama taarifa ya kamanda ndio imeeleza hivyo. Sisi kama familia tukaona tuchukue mwili tukazike, mambo mengine tumwachie Mungu.
Labda sasa wito gani kwa serikali? Kuna waziri wa mambo ya ndani, kuna viongozi mbalimbali, kuna rais wa nchi. Wito wenu hasa ni upi?
Kwa kiusema za ukweli, kama familia tumesikitishwa na tukio kama hili na manyanyaso ambayo yanafanywa na wenzetu wa jeshi la polisi, lakini kubwa zaidi waziri wa mambo ya ndani, kwa maana ya yeye mwenye dhamana ya chombo hiki cha polisi, afuatilie hili jambo na unde timu kabambe ya kuchunguza swala kama hili ama tukio kama hili, hasa asitegemee pia hata wachunguzi ama wapelelezi wa hapa mkoani, aidha hata wa wilayani, kutokana na kwamba jambo hili limetengenezwa kutokana na taarifa ambayo imetoka ukilinganisha na uhalisia wenyewe.
Rais Samia aliwahi kusema kwamba polisi wanapasa wajitafakari. Unadhani hii ni miongoni mwa vitu ambavyo polisi wanapasa kujitafakari?
Inawezekana ni kitu kama hicho kutokana na kwamba huyu mtu alichukuliwa na jeshi la polisi akiwa mzima. Sasa imetokea tumekuta akiwa kwenye hali kama hiyo, hajitambui na majeraha na vitu kama hivyo. Basi ni sehemu mojawapo ya kauli ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kupata nafasi ya kufanyiwa kazi.
Tumtegemee Mungu kuondoka hapa kufika nyumbani tena salama, zaidi ya salama. Halafu pia kukawe na maarifa, hakuna kufuga mambo katika moyo wala kunung'unika, maana mwanadamu kwenye maisha haya hata dumu. Funika macho ya nyama tukaliombe likafanyike ili kwa upole na hatimaye kushinda. Tuseme nini uliye Mungu mkuu? Asante kwa zawadi ya maisha. Tuwapo katika ardhi ile, wanadamu hatuna hiari, maana tunakufa tangu babu zetu mpaka wakati huu. Bwana, ukawape wengi kusimama imara, kutokuhojiana, bali Mungu kabaki kuwa Mungu. Kuna kuondoka hapa ni safari inayofikika. Tenda muujiza Bwana, kwa kufika kwetu salama, wewe ndio utakayepokea utukufu Bwana. Ili litatendeka katika jina lako tukufu. Mtu mmoja aseme amina.
Huyo hiyo iliyoelezwa inatosha. Sisi tumesharidhika na kila kitu. Huyo tukamzike ndugu yetu, hatuna haja ya kuelezea yako alioeleza kuridhisha umma inatosha. Sisi tulionayo tunaenda kumzika ndugu yetu. Kwa serikali, kitu lofanya serikali haina nguvu kama alofanya mwananchi. Wao si wako nao. Muelezaje mtu kwa mtu kama hicho?
Sisi tuna
Wamesimama wakaongea na sisi tumeyapokea, ndio maana tumekuja kuchukua mwili wetu kazike.
ndio maana na sisi tubaje kusema hicho
Sababu sisi tunachoangalia sisi kwa sasa, hii imeshaisha, pati nyingine inaendelea. Umeangalia maneno ya RPC ya mwisho yalioisha. Ukielezea kwa sasa hivi tulivyo sisi tunavyojua situation ya kule. Kwa sasa hivi kwanza kuna watu wana kesi ya kujibu kwenye hii. Umeona serikali ilikuwa na mchezo mchafu. Kwa hiyo sisi hawa waliokuwepo kwenye hiyo nani waache kwanza wamalizane nao.
kwamba sasa hivi kuna watu wamekamatwa kutokana na hili swala waliozungumza.